Habari ya leo mtazamaji wa Simulizi Media. Sasa kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja Raila Odinga anamtaka mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati aweze kufikishwa gerezani na kufungwa haraka iwezekanavyo. Raila Odinga ameeleza kukerwa na uongozi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, yani IEBC, akisema kuwa mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati hapaswi kusimamia uchaguzi, badala yake anafaa awe gerezani. Akizungumza mjini Kakamega ambako alikuwa akipigia debe mgombeaji wa ugavana wa Azimio kwa jina Fernandes Barasa, Bwana Odinga alimshutumu Bwana Chebukati kwa kuvuruga uchaguzi wa urais. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na Nation Africa, Raila Odinga alisema hivi: "It is frustrating for voters to line up the whole day only for their efforts to be undermined by one person sitting in Nairobi allocating votes how he wishes." Bwana Odinga hata hivyo alionyesha matumaini kuwa hivi karibuni atatangazwa kuwa rais na kuahidi kumteua gavana wa Kakamega anayeondoka Wycliffe Oparanya kuongoza Wizara ya Hazina ya Kitaifa na Mipango, yani National Treasury and Planning Ministry. Na basi mpenzi mtazamaji, ni hayo tu sasa hivi. Unaweza ukafika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu swala hili na kuhusu maneno yake Raila Odinga, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.